Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Machi 15, siku ya Jumapili. Mada inasema waume na wake. Seti kadhaa za maagizo kwa nyumba ya Kikristo zimejumuishwa katika Agano Jipya. Tazama Waefeso sura ya 5 aya 21 hadi sura ya 6 aya 9. Wakolosai 3 aya 18 hadi sura ile ya 4 aya 1. Tito 2 aya 1 hadi ya 10. Petro wa kwanza sura ya 2 ya 18 hadi sura ya 3 aya 7. Hususan huu mfumo wa kanuni na taratibu katika kaya kama unavyoitwa, si mfumo wa ngazi za madaraka kabisa, lakini zinajumuisha vipengele vinavyofanya uhusiano kuwa wa kutendeana au kukubaliana na kuadilishana au kurekebisha maadili. Soma Wakolosai sura ile ya 3 aya 18 na 19. Unaona ulingano au usawa gani? Ni ushauri gani wa ziada ambao Paulo anatoa katika Waefeso sura ile ya 5 22 hadi 25 na 33? Baadhi ya wanaume wananukuu, enyi wake watiini waume zenu, Wakolosai 3:18, na kukomea hapo. Lakini ona sharti muhimu Paulo analoongeza, kama ipendezavyo katika Bwana. Hakuna mahali popote ambapo Agano Jipya linafundisha kwamba wanawake wanapaswa kuwatii waume wote, wala kwamba wake ni wa kutumikia au kutiishwa, wala kwamba watii kila haja au matakwa ya waume zao bila kufikiri. Hoja ya Paulo ni kwamba uaminifu wa mke kwanza unapaswa kuwa kwa Bwana, ndipo unafuata kwa mumewe. Nafsi ya mke haipaswi kumezwa na mume wake, wala mume hawezi kutenda kama dhamiri ya mke. Upendo wa Kristo kwa kanisa katika kujitoa kwa ajili yake unaelezea jinsi waume wanavyopaswa kuwapenda wake zao. Waefeso 5:25. Watakuwa waaminifu bila kujali gharama. Watafanya maamuzi ambayo ni kwa maslahi au manufaa ya mke, ingawa kwa kawaida maslahi haya yanapaswa kufungamana. Upendo kama huu unafanya iwe rahisi kwa mke kutii amri ya Mungu ya kumheshimu mume wake. Waefeso 5:33. Ndoa ya Kikristo yenye hali njema ina sifa ya maafikiano, kushauriana, kutafakari mambo pamoja na kufanya maamuzi kama wanandoa. Nyakati zingine mnapofanya maamuzi ambayo yana athari kubwa kwa familia nzima, inafaa kuwajumuisha watoto katika mazungumzo haya, lakini kamwe wazazi hawapaswi kugombana mbele yao. Baada ya mchakato kama huo, ikiwa mume na mke wanashindwa kuafikiana, njia ya kibiblia ya kupata amani ni mke kukubali maoni ya mume wake, ili mradi hayakiuki neno la Mungu. Kwa njia hiyo hiyo, wanaume wengi, ikiwa si wote, wanaweza kukumbuka nyakati ambazo walifurahi kwamba waliwasikiliza wake zao na kuchukua ushauri wao. Kadiri mume na mke wanavyofanya kazi pamoja wakiwa timu, ndivyo ndoa itakavyokuwa yenye furaha. Tunawezaje kuepuka kufanya kile ambacho kwa kusikitisha kimefanywa katika historia yote, kuchukua kanuni nzuri zilizoelezewa katika maandiko haya na kuzigeuza kuwa kitu kiovu? Huo ndio mwisho wa somo la leo. Mungu atubariki sote.